To my channel. And also press this bell icon.
Hello, hello, good people. Hamjambo, mnaendelea namna gani? For sure, wajinga ndio waliwao, na ukitaka kumjua mjinga kampe kilemba utamfahamu yeye ni mjinga. Atakakotoka anakoenda bado utamjua ni yeye yule yule, maana utakuwa umempea kilemba na unamjua na kumuona mahali anakoelekea. By the way, my people, OCS has proved himself to be mjinga. Na there is no doubt, na mimi sina uoga ninaposema OCS ni mjinga na ameprove yeye mwenyewe kuwa yeye ni mjinga. Maybe hakuna kitu mbaya kama kile, at least watu wakikushuku kama wewe ni mjinga na ishie hapo, ina afadhali, ina heri kuliko watu wanakushuku wewe ni mjinga, then you prove to the people how stupid you are. Hiyo inachanganya sana. That is what OCS has done exactly. Tumekuwa hapa tu tukiongea ubaya wa OCS, wengine wanaongea wanaongea wanaongea, lakini OCS ameprove wazi vile yeye ni mjinga. Angalia sasa, Seniordave ako tu hapo kwa nyumba anamprank live, bado yeye ako tu hapo. Imagine ile kitu the OCS anataka. Mimi tena niliwaambia ni njia tu wanatafuta ya kumumaliza DCI Fred, na hizi vita vile zilikuwa tangu mapema na mwanzo, hizi vita kweli zilikuwa ni ngumu sana, na ni kwa sababu hizi vita hawa magoons, hawa majambazi hawajakuwa eti ni magaidi. Unajua kuna ile unaweza ukapata ni magaidi wako tu hapo wamejiorganize, wanafanya mambo ya uhalifu ili waweze kupata cha kukula, maybe hawana chochote, hawana mbele wala nyuma. Sasa wanajiingiza katika uhalifu. Hawa ambao tunaongelea kuwahusu, they are very different. Kama ni kazi wanayo, huyu ni OCS anafanya kazi kwa ofisi ya serikali, lakini bado ni gaidi. Kuna kitu ambacho kiko ndani yake kinamfanya mpaka anang'ang'ana aende kwa magaidi, hawezi akatoseka na kile chenye amepewa. Hawa ni watu ambao wako wamejificha kwa ofisi ya serikali, lakini kile wanachokifanya ni uhalifu kutumia hizo ofisi. Bravo anaweza akawa yeye ni mkubwa wa huyu OCS. Mi naanza kuona unaporudi huko nje in this cult, katika kitengo hiki, OCS ndio ni mkubwa wa eneo hilo, yeye amesimamia, lakini unapokuja upande huu mwingine, sijui kama mtu ananielewa. Wacha nikupe example mzuri. Unaona kanisani, mnaweza mkawa mko kanisani, halafu kukawa kumekuja mheshimiwa ako hapo ndani ya kanisa, yeye ako hapo as a member, lakini kuna mtu mwingine fulani hapo ambaye hana cheo serikalini, hana chochote, hana lolote, yeye ndiye elder, mzee wa hilo kanisa. Sasa yule mheshimiwa ako chini ya yule elder mwenye amelisimamia, ambaye huko kwa serikali hana chochote. Sasa mimi naanza kuona Bravo ni mkubwa wa OCS. Inapofika in that cult, Bravo ni mkubwa. I'm telling you that ndio maana wanamung'ang'ania, manake ni mkubwa wao. Na hawa watu kwa sababu ya ile tamaa ya pesa, tamaa ya kutoka kuona kila kitu ni changu, pesa ninazo, magari ninayo, kama ni kusupply vitu kuenda nje ni mimi. That is what they wanted to do. Lakini sasa wakati wamepata huyu mkubwa wao hayuko, ameshikwa akafungiwa. That is the war imekuwa kali. That is why hizi vita zimekuwa ngumu sana. But by the way, mimi napenda Seniordave Maana Senior Dave ameprove OCS ni wajinga. OCS wameng'ang'ana. Ndio nimeona watu wengine, mashabiki wengine wamekasirikia Senior Dave, maana ametamka mpaka amesema kweli mfalme aliuawa na DCI Fred. Lakini imagine, tujaribu kumwangalia Senior Dave vizuri. Senior Dave hata ametishiwa mpaka ametoa bunduki mahali ilikuwa. Ni kwa sababu Senior Dave hajakuwa na ile experience yenye anaweza akaangalia akasema, hawa watu hawataniua, manake kuna a certain information ambayo wanataka kutoka kwangu, ili aendelee kuvumilia hata akitishiwa na bunduki, akitishiwa na nini, anavumilia. Unajua, unapomlaumu Senior Dave, unapomtusi Senior Dave, unamwambia we mbona umesema, mbona nini, mbona umetoa bunduki? Haya, niambie kama ni wewe ulikuwa hapo, bunduki umewekewa hivi, haya sema, na unajua chenye unaulizwa kiko hapo, umekikalia. Will you start your pick? Utaongea ndio hii, ndio hii. Lakini sasa kwa sababu watu wengine hawako hapo, sasa wataongea Senior Dave vibaya. Mbona umesema bunduki kwa hapa? Mbona sijui nini? Haina shida. Bunduki sasa wapea wasaipata. DCI Fred alikatia ile bunduki license ndiye akamletea Senior Dave. So hata kama huyu OCS ameipata ile bunduki, there is nothing big ambaye anaweza akafanyia Senior Dave. That bunduki is licensed, ID ya Senior Dave ikachukuliwa. Kama ulisikiliza vizuri, DCI Fred akachukua ID ya Senior Dave akaipeleka kule, ikawa licensed kwa jina ya DCI ya Senior Dave. So hata kama itapelekwa mbele, already itakutikana kweli hii bunduki iko licensed na mtu ambaye alipewa hii bunduki ni David Kimani. Bas, ni Senior Dave. Hiyo mambo ya kusema eti OCS anakaa kutishia hapa na kufanya nini ni vitisho vyake, na ni kwa sababu anataka siri ya ajenda zake siweze kuenda vile alikuwa anataka. Kama walikuwa na pangi wamepanda huko kwa msitu, pangi imemea mpaka inaenda kuharibika kwa sababu Bravo hayuko. So they want Bravo back ili waendelee na biashara zao, waendelee na kazi zao. That is only what they need. Lakini mimi nashukuru Senior Dave, maana Senior Dave anajua with the phone inaweza ikaleta every secret out. That is why amejifanya amelala chini hapo. Na mimi niliwaambia na mapema, by the way, my people, hata kama sometimes wengine wanakaa kama hawaelewi, mimi niliwaambia mwanzo, usione Senior Dave kajianguza chini kararachari kabisa mpaka ukaona Senior Dave ameisha, ni nini kimekuwa mbaya. Wait and see, don't judge fast. Senior Dave mimi nilikuwa najua tu ni madiri anataka hapo. You know sometimes hata wale watu wangeogopa waseme kai kai mwingine amesimia, sisi tutakuja kupatikana hapa. Wakatoka wakaenda wakamwacha Senior Dave hapo na yeye akikula mbio. Ama wanaweza wakakaa hivyo wakamwacha wakaingia kwa hiyo room nyingine kuangalia, wakidhani hakuwa unconscious, wakirudi wampate hayuko. That is what I was suspecting. Lakini sasa hiyo wakati walimtishia bunduki kweli Senior Dave akaamuka, lakini ameamuka baada ya kupepa simu yao na ameificha, na hawataamini kama ni yeye amechukua. Manake what I know, watatafuta simu watakosa. Senior Dave alikuwa amelala, alipoamuka wako na yeye hivi macho kwa macho, watampiga search vipi eti ni wewe uko na simu? Hawawezi. Mwisho wake Senior Dave atakuwa amepaki na simu, aiwekee anti-delete code, alafu aangalie kile chenye wameongea hapo. You see how the evidence inapatikana. Again, Senior Dave anaenda kupata another evidence yenye inaonyesha kile ile njama ambayo OCS anaipanga na kile chenye anataka kufanya. Na hapa sasa, kama hiyo simu ni ya OCS, hey my people, tunaenda kufahamu wote mpaka OCPD ni nani. Hii chain ya hawa macriminals inaanzia nani, inaenda mpaka kwa nani? Kwanza especially wale wenye wako ndani ya serikali. Hapa sasa chao kimotoni, maana hiyo simu Itakuwa na a lot of privacies ambazo OCS hakudream kama zitaleak na zifike kwa Senior Dave. Maana what I know, what I'm very sure about, hata OCS mwenyewe anaogopa Senior Dave. That is the fact. Hiyo ni fact, my people, na huo ni ukweli. Hata OCS anamuogopa Senior Dave already. Ndio sasa anashangaa, huyu mtu anakaaje? Huyu mtu ni nani? Anaweza kuwa hako trained ama ako vipi? Ndio maana ile kuya, hata bunduki ya Sakok, huyu mtu alikuwa hata atuue. They are fearing Senior Dave. Maana hawajamuelewa who is Senior Dave. Sasa wao unajua there is a way unaweza ukakutana na mtu mwingine barabarani akawa anakushtua anakushtua, na penye unamuona mwili amekula akachenga mwili vizuri ukamuogopa, kumbe hata hana nguvu, ni mwoga. Lakini kwa sababu umjui, wewe pia utaogopa. Ai, huyu mtu naweza nikamface alafu nikapata cha mtema kuni. That is how OCS is fearing Senior Dave. Na hicho tu peke yake ninaona kinaenda kumpatia ushindi Senior Dave. And I'm very sure hata kama Senior Dave amewaambia yes, DCI Fred ndiye alishoot huyo mtu, haya bunduki nilipewa na DCI Fred ndio hii. Hiyo mambo ikienda mbele, ikisongea mbele, there is nowhere ambapo Senior Dave atapelekwa, wala hakuna kitu kigumu wala kesi ngumu ambayo itampata Senior Dave. Watu wangu, mimi ninawaombea mema and I'm praying that tuendelee kuombea DCI Fred. Manake of course hata kama tunaamini Mungu atamlinda, hawa watu ambao anadili na wao sio watu ambao vichwa vyao viko timamu. Ni mtu ambaye anaweza akaamua kufanya chochote kile. Anaweza akaamua hata kuacha iwe kama ni mbaya ni mbaya, apige yeye marisasi, aanze sasa kutafuta DCI Fred kumalizana na hao watu. That is why I'm telling DCI Fred in advance, before wafikie uamuzi wa kufanya kama hivyo, uamuzi ambao ni mgumu, ni mbaya, start uwe wa kwanza kuamua namna hiyo. Manake the moment watafuata DCI Fred hawampatipati, wakaifuatilia Senior Dave hapatikani patikani, wakijaribu kuweka mitego wanakwepa, mitego wanakwepa. Angalia sasa, anamwambia delete video kutoka kwa YouTube channel. Unajua kitu yenye nakuambia OCS ni mjinga. Simu imechukuliwa hivi mpaka Senior Dave karibu anamwambia hizi ni video tu nimedelete, lakini siwezi nikazidelete. Mjinga ni mjinga. Hata hiyo ni siri Senior Dave alikuwa anataka kumwambia, na yule jamaa kwa sababu ya ujinga wake akasimama hapo akasema delete, delete, delete. Haya video ni YouTube nimedownload hiyo, it's not the same same channel ambaye ameupload hiyo video. Kama ameidownload hapo, iko tu kwa YouTube. Akidelete hapo bado kwa channel iko. Sioni ujinga. Ni kwa sababu they don't know, na ndio nakwambia these people are analog. Bado hawajui even technology inafanya kazi namna gani. Wao wanafanya tu kuona YouTube video siko. Sasa watashangaa mpaka hii yenye wanajua wako peke yao kwa nyumba, hakuna mtu mwenye amewaona, wakiiona kwa mtandao ndio watashangaa. Hizi video si kuna majini ama si kuna mapepo ama namna gani? Sasa utaanza kusikia wakiambia Senior Dave ni mchawi ama hakuna majini ama hakuna nini, vitu kama hizo. Manake they have tried, wamefail, wamejaribu, wameshindwa, wameng'ang'ana hapa na pale, haviwi. Mara wamemwambia delete video. Haya, Senior Dave amechukua simu amedelete videos wakiona. Halafu warudi huko wasipate bado tena zinaonekana kwa YouTube, hata ndio zimeongezwa. Watashangaa. Utaona wakimtoroka Senior Dave wakisema huyu ile uchawi yako nayo achana nayo. Lakini ni it's only through God, ni Mungu amemsaidia. Watamtoroka na watasema ile uchawi ambayo huyu jamaa ako nayo achana nayo. Kumbe hawajui wao ndio wajinga, walidelete videos yenye amedownload kwa YouTube yake, sio channel yake amedelete.
Sio video kwa channel yake. By the way, mjinga ni mjinga tu. Mjinga ni mjinga. I have no more, my people. By the way, like hiyo video, subscribe yule mwenye hujafanya, na yule mwenye umefanya hivyo, Mungu akubariki. Na muwe na wakati.